Karibu katika sehemu ya 13 ya simulizi hii nzuri iitwayo Nitakukumbuka Mke Wangu. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Jackson J Kihimbi, anayepatikana kwa simu nambari 0676 01 25 61, na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda, nayepatikana kwa simu nambari 0766 47 48 57. Sehemu ya 12 tuliishia pale ambapo bado Jasmine anaendelea kumsimulia kaka yake pamoja na Zai kile walichokikuta kwa mzee Justin. Je, nini kiliendelea? Kwa hayo pamoja na mengine mengi, basi ungana nami katika sehemu hii ya 13. Tangu siku ile tukawa watu wenye kutafuta upenyo wa kuondoka maeneo yale. Tulikuwa ni watu wa kutafuta upenyo ili tutoroke, lakini tulishindwa. Siku ambayo niliumia sana ni siku tuliambiwa kwamba mimi na Sophie twende na bodyguard mmoja kufuata mizigo bandarini. Juliet akaambiwa baki nyumbani aendelee na kazi nyingine za pale. Tukaanza safari ya kuelekea bandarini, lakini kabla hata hatujafika mbali, gari letu likapata ajali baada ya kugongana na basi la shule. Kitendo kile kilifanya kabisa tushindwe kuendelea na safari ya bandarini, na badala ya kuwa safari ya bandarini ikawa safari ya mochwari. Sophie pamoja na bodyguard walikufa kutokana na ile ajali. Mimi peke yangu nilibaki, lakini nilikuwa na michubuko baadhi sehemu za mwili wangu. Lakini pia nilikuwa nimevunjika mkono wangu wa kushoto na kupoteza meno kama matano hivi. Nilipofikishwa hospitali nikazimia kidogo. Sikujua kabisa nini kiliendelea, na nilipokuja kupata fahamu zilikuwa siku 3 baadaye, na uzuri wa mke wa Justin alipata taarifa zile, kwa hivyo alikuja moja kwa moja mpaka hospitali kuniuguza. Nikawa pale hospitali kwa muda wa mwezi mmoja. Nilipopata nafuu nikarudishwa nyumbani. Nilikuwa na furaha kurudi nyumbani kwa sababu nilimkumbuka sana dada yangu mpendwa Juliet. Nilipokuwa njiani narudi nyumbani, nilikuwa nahisi kwamba dada yangu atakuwa na furaha sana kuniona. Nilijua kwamba dada yangu atafurahi sana kuniona bado niko hai, japo na mimi pia nilikuwa na furaha kumuona dada yangu. Lakini kumbe ukidhaniacho ndicho, kumbe sicho. Nilipofika nyumbani nikamkuta Juliet akiwa na majonzi mengi sana. Sikujua ni nini, lakini alikuwa analia sana. Nikawa najiuliza, kwa hivyo Juliet alipenda mimi nife na hajapenda mimi nimerudi mzima? Kwa kweli sikupata majibu kabisa. Sikupata majibu. Nikaona nyamaze tu. Lakini wakati ule hakuweza kabisa kunitazama, kwani alikuwa ameinamisha kichwa chake chini huku akiwa analia tu. Na sikutambua kabisa kwamba kama alikuwa ameniona au hakuwa ameniona. Nilipotajwa jina langu la mzee Justin, mara akazinduka na kisha akanikimbilia. Kitendo kile kilinipa mashaka furahani. Kwa akili yangu nikajua labda Juliet hakuwa ameniona wakati naingia pale ndani. Akanikumbatia kwa nguvu sana huku akiwa analia. Na sikujua kabisa kwamba alikuwa analia kwa sababu nimetoka kwenye ajali au alikuwa analia kwa sababu gani. Alipokuwa analia, alikuwa akinitazama tu usoni, alikuwa anaanza kulia tena. Alikuwa ni kama mtu aliyepigwa na mshtuko kuniona. Na kitu kile kilinipa furaha sana kwa sababu nilijua dada yangu alikuwa analia kwa furaha ya kuniona mdogo wake. We mwache mwenzako apumzike na uone mkono wake haupo sawa. Ilikuwa ni sauti ya mke wa Justin akimtaka Juliet aondoke mwilini mwangu, lakini akagoma, na alikuja bodyguard mmoja akamtoa tena kwa nguvu. Mke wa Justin akanisihi niende chumbani kuweka mizigo ambayo nilitoka nayo kule hospitali. Nikaiweka mizigo na kutazama vizuri mazingira pale chumbani, kwa sababu takriban mwezi mmoja sasa sikuwa nimepaona. Lakini wakati wote ule Juliet alikuwa hayupo pale chumbani, na huko nikijua kwamba yuko nje anaendelea na kazi nyingine. Sikutaka kushughulika na hilo.
Nikapitwa na usingizi pale pale. Wewe Jasmine, we mtoto wewe. Nikainuka. Ilikuwa ni sauti ya mke wa Justin. Alikuja kuniita niende kula, lakini nilipokuwa nimefika mezani wote walikuwepo kasoro dada yangu tu. Nikamuuliza mke wa Justin, dada yangu Juliet yuko wapi? We kula, hatutaki kabisa kelele wakati wa kula. Kauli ile ikanipa mashaka kidogo. Ilimpa mashaka na sikukaa kimya, nikilifumbia macho. Nikainuka pale mezani nikamtafuta dada yangu, labda alikuwa chumbani au labda alikuwa akiendelea na kazi nyingine kule nje. Lakini nilipofika kwenye korido ambapo kuna vyumba vingi sana kwa pembeni, nikamuona mwanaume akitoka kwenye moja kati ya vyumba vile. Akili yangu ikajua tayari dada kashatoa vitu hadi huko ndani. Nilijua kwamba dada yangu tayari ameshaingiliwa. Ikabidi niende kumtazama kama yuko salama. Yule mwanaume aliyetoka mle ndani hakuwa na umbo dogo, alikuwa ni mkubwa sana. Lakini wakati mwingine alikuwa akija mkaka mmoja. Mara nyingi alikuwa anakuja amevaa nguo za kipolisi. Mkaka yule alikuwa akitujali sana, na hata siku ya mwisho pia mlivyokuja kuniokoa alikubali kupigwa risasi badala yangu, kama mnamkumbuka yule kaka. Na Berek, si unaona sasa, kumbe yule askari alikuwa ni mtu mzuri tu, Mzai akaniambia. Wakati ule Jasmine akiendelea kutuhadithia, akaendelea kwa kusema, basi yule kaka alikuwa akitununulia chakula kwa hela yake na anatuita dirishani halafu tunakula. Alikuwa ni mlinzi pale ndani na pia kukubaliana kabisa na shughuli ambazo tulikuwa tukifanishwa pale ndani. Wiki moja baadaye, baada ya kutolewa mle ndani, ilikuwa ni kilio mwanzo mwisho, na kila mara Juliet alikuwa akiitiwa wanaume aje afanye nao mapenzi, na wakati mwingine kwa siku anaweza kufanya mapenzi kwa mara 3 au hata 4. Tena wakati mwingine hawi mwanaume mmoja, bali wanakuwa wanaume wengi. Hakika tuliteseka sana. Zoezi liliendelea vile vile hadi nilipopata nafuu ya mkono wangu ukawa vizuri. Na hapo Juliet kila mara alikuwa ni mtu wa kutoa mimba. Juliet alikuwa anatolewa mimba mara kwa mara, na sio kwamba alikuwa anapelekwa hospitali. Hapana, mke wa Justin alikuwa anampa dawa tu ambazo yeye mwenyewe hakuwa kabisa na utaalamu nazo. Na sikujua kabisa huko alikokuwa anaenda kununua dawa zile, alikuwa akiwaeleza matatizo ya mgonjwa wake. Siku ambayo sitoisahau kabisa ni siku ambayo Juliet alidai tumbo linamuuma sana. Mke wa Justin hakutilia manani kabisa. Alikuwa akimsukumizia Panadol kwa kidai apunguze maumivu badala ya kumpeleka hospitali. Juliet alikuwa analalamika sana kwamba anauma tumbo. Nikawa najitahidi kumkandakanda na maji, lakini wapi. Ulikuwa ni muda wa saa 10 hivi za jioni. Ilikuwa ni kama mzaa mzaa. Juliet akaaga dunia. Nikajua mke wa Justin atahuzunika, lakini ndo kwanza alikuwa akisema kwamba eti ni mpango wa Mungu. Kwa kweli nililia kilio ambacho hakika hakikuwa na mfano yoyote. Kilio kile nilicholia siku ile kwa kumpoteza dada yangu Juliet, sijawahi kukilia sehemu yoyote ile toka nizaliwe. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 13 ya simulizi hii nzuri itwayo Nitakukumbuka Mke Wangu. Je, nini kitaendelea? Nakumbuka kwamba Jasmine yuko hospitali, anamsimulia kaka yake pamoja na Zai. Kwa hayo pamoja na mengine mengi, Basi usikose kuungana nami katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 14 ndani ya Nitakukumbuka Mke Wangu.